Mtazamaji wa Mkuwago TV Online, karibu tena katika kipindi ambacho leo tumekutana na Video Vix, anafahamika kama Babu Diamond au Mzee Michael Jackson.
Au.
Kwa hiyo tunakwenda kuangalia mambo ambayo anayafanya katika tasnia hii ya music au industry kwa ujumla na vitu vingine ambavyo anakutana navyo katika mitandao ya kijamii na hata jamii husika, ambapo leo anaenda kufafanua baadhi ya mambo. Mimi naitwa Alex Mkuwago, ndio host wa kipindi hichi. Twende wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Na karibu mzee Michael Jackson au wengi wanakuita Babu Diamond.
Asante sana, nashukuru.
Kwa majina tafadhali.
Mimi kwa majina kama hivyo, jina langu la kweli naitwa Tarehe Juma Ibrahim Kipindo.
Ndio.
Vijana lakini wamezoea kwa Mzee Diamond au kwa Mzee Michael Jackson.
Ndio.
Ndio hivyo.
Sasa mzee, tumekuwa tukikufahamu tu katika nyimbo mbalimbali kama za kina Darasa, za kina Diamond, na wengi wangependa kutambua kwamba ulianza lini na nani alikuinspire, nani alikuvutia mpaka ukaingia katika tasnia hii ya Video Vix.
Aha. Mimi kwa ujumla hobi ya muziki ilikuwepo toka bado nasoma shuleni, lakini kwa kuwa wazazi wangu walikuwa Waislamu sana, nikakosa ile nafasi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivi sasa nimejikuta niko huru, naweza kufanya maamuzi yangu, ndio maana nikaingia tena katika tasnia ya muziki, iwapo sio kwa kupiga mimi mwenyewe au kuimba, lakini kwa muziki uko ndani ya damu, ndio maana kuwa kama King Video na kazi zingine tofauti tofauti, wanachukua wasanii wakubwa na naenda.
Pengine watu ambao wanakufuatilia wangependa kujua ni nani alikupa connection ya wewe mpaka kufanya ngoma na kina Darasa na kina Diamond, yani connection kiujumla mpaka kufanya na wasanii wakubwa.
Aha, mimi kiko yangu wakati nipo nianzia na Fagilia Group, nikatoka katika Fagilia Group nikaingia kuna kundi moja inaitwa hapana, nisahau hapa Mtoni Kijichi, Kijichi Group.
Kwenye Kijichi Group.
Kijichi Group nilikuwa nao pale kwa muda, lakini hivi sasa sinao tena, nipo mwenyewe kama mwenyewe na
Kwa hiyo Kijichi Group ni kwa namna gani wamekusupport wewe mpaka kufika hapo ulipo?
Kijichi Group kusema kweli nimefanya nao kazi nyingi sana kama za matangazo, za muziki, za movie. Kwa hiyo mambo mbalimbali tu, lakini sasa hivi sinao tena, siko nao tena. Nipo mimi mwenyewe, mimi kama mimi. Najitegemea mwenyewe, napoitwa naenda mimi kama mimi, sio tena kama vile niko katika group hapana.
Tumekuwa tukikuona katika wahusika mbalimbali. Sasa ni uhusika gani ambao ukipewa uvae unakuwa mgumu sana kwa upande wako?
Mimi katika husika ambazo nazozifanya au karakta yoyote atakayepewa, hakuna karakta ngumu, huwa naitendea haki, hata kama ikiwa ngumu lazima niizoee, kwa sababu ile ni kazi. Bila kuizoea inakuwa haiji, na hata waangaliaji pia utawachosha. Inakubidi uizoee na uitendee haki ili watu wapate burudani iliyokuwa nzuri. Hivyo yani. Hata ukiangalia katika mambo ya muziki, mfano huu muziki wa kijana wangu Baba Levo na Rayvanny, nampenda, ana uo, ana ngongingo. Ile nilitendea haki kwa sababu ilifikia uhusika wangu mimi wa kushangaa na kujimwagia bia, na kweli nimeshangaa na nikajimwagia kweli bia. Sasa kwa mtu mwingine pale inakuwa ngumu kujimwagia bia, sio mchezo pale, kama unajidhalilisha fulani, lakini ndio kazi inakuwa ndio kazi, lazima uitendee haki kwa karakta ambayo uliocheza, uliopewa kuicheza, lazima uicheze hivyo yani.
Ndio. Ndio. Pengine mtazamaji ambaye wa sasa hivi labda hakuwa anakujua kabla, kwa maana ya kwamba ni mgeni katika macho yake, angependa kufahamu mpaka sasa umetokea kwenye nyimbo ngapi ambazo zimekuwa maarufu sana?
Nyimbo nyingi, nyingi sana.
Nyimbo nyingi. Ukiachana na Yena, kuna ngoma zozote za WCB ambazo tumesikia?
WCB Yena Yena ya kwanza, ya pili Nimekuzoea Mbosso, ya tatu hiyo hapo, hiyo nilokuambia kwa Baba Levo na Rayvanny Bonge Bongingo juzi juzi.
Baba Levo na Rayvanny wa juzi juzi.
Ukitoka hapo Akina Joh Makini kama vile Bendi the Dangerous, kunakuja tena huyo Joto ya Jinako ipo kuna Darasa Relax, Hasara Low Pesa Makaratasi, Saida Karoli Kichaka, Moyo Mtu Wangu Kichaka, kwa kina Joh Makini huko, yani ziko nyingi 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 nyingi, mpaka kwa kina Ben Pol zipo nyingi tu, nyingi mno.
Hiyo umetokea. Kwa upande wa Darasa. Ni msanii gani wa Bongo Flava ambaye akikupigia simu ukatokee kwenye video yake unakuwa na wasiwasi sana, yani kwamba ujiandaaje, utokeje kwa siku hiyo ambapo umepigiwa simu? Ni msanii gani wa Bongo Flava?
Aha, kitu ambacho nachojiamini cha kwanza, mimi napopigiwa simu huwa nahoji kuwa natakiwa nivaeje, kwa sababu mavazi ninayo ya aina yoyote katika location yoyote, mavazi ya aina yoyote mimi ninayo. Sitegemei mavazi ya location, najitegemea mimi mwenyewe, na nawaambia kwa nivaeje, nichukue suti ngapi, au kama sio suti nichukue suti na nini hivyo yani.
Wamekuwa watu wakijadiliana mambo mbalimbali kuhusu hizi timu. Kuna timu Kiba, kuna WCB, huku kuna Konde Gang. Sasa kati ya makundi matatu ikitokea wamekupigia simu wote kwa siku moja ukatokee kwenye video yao, kati ya hao watatu wewe utaenda kwenye ipi hapo?
Mimi bwana, bila kukuficha, WCB iko ndani ya damu. WCB ipo ndani ya damu.
Uko ndani ya damu.
Wale vijana sipendi sana kujisifu, lakini huwa kidogo, sio kidogo sana, na waelewa na kazi zao nazielewa na wapo vizuri.
Ndio.
Ukiacha hata director wao yupo vizuri sana, Mr. Ken.
Ken.
Unakuja director mwingine Hamusikana, namkubali vizuri sana, yupo vizuri. Unaona, Hamusikana ni kijana wangu sana, ameshaniita katika kazi tofauti tofauti. Siusahau utendaji wake. Kijichi group nilikuwa nao kama nilivyokuambia, hivi sasa sinao tena, na wao pia nilikuwa wanaponiita huwa niko mbele zaidi, lakini walichonirudisha nyuma ni wao wenyewe.
Ndio.
Wale ilikuwa watakaponiita na naenda kwa wakati, nafika kwa wakati, hata kama iwe saa 10 au hata iwe saa ngapi, lakini kumbe hatima yake mwishoni inakuwaga matatizo.
Okay, juzi juzi Diamond Platnumz amekosa tuzo za BET na akachukua Burna Boy. Pengine wewe kama mwana WCB una kipi cha kuzungumza?
Mimi bado nafurahia kwa sababu amekosa tuzo ya kwanza, lakini amekuwa mtu wa pili, mshindi wa pili. Si ndio hivyo au unaongopa?
Ni kweli.
Kama naongopa niambieni jamani. Ni ukweli, mna uhakika? Sasa hajafanya kosa kwa mtu wa kwanza kuwa wa pili, hajafeli yani. Hajafeli. Bado mimi nazidi kumpa moyo kijana wangu aendelee kuwa na moyo wa dhati na aendelee kupata tuzo na aendelee kukaza buti. Unaona hiyo? Ni vijana ambao tunawategemea na vijana ambao wanaotoa ajira kwa vijana wenzao. Sasa huwezi kumuona mtu huyo mbaya anatoa vijana ajira kwa vijana wenzake, maisha yaende. Unamwonaje mbaya?
Kweli.
Unaanzaje kwanza?
Pengine watu wamekuwa wakihoji kuhusiana na wewe unatokea kwenye video za Bongo Flava na sio Singeli, kama vile wakina Balaa MC, wakina Kiuza. Sasa pengine na wao wanahitaji mchango wako.
Aha,
Wewe una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hilo?
hilo jibu rahisi sana kwa sababu Singeli bado iko katika utamaduni wa Kitanzania, haijatoka nje ya utamaduni wa Kitanzania. Kwa hiyo Singeli nakumbuka nilifanya naye huyu kijana wangu huyu Msagasumu, tunasemaga Kitasa. Kitasa nilifanya naye. Kuna kuja Mima wa Juma nilifanya naye. Nakuja kijana mmoja wa Chamazi hapo, jina lake nimesahau, sijui nani, sijui wanamuita hapa kijana wa Chamazi yupo anaitwa nani?
Wapo wengi, kuna Elisha, kuna Kiuza.
Elisha huyo, Elisha nilifanya naye. Unaona hiyo? Kwa hiyo hivyo Sijajidai kama eti singeli sijaibagua sana. Mtu atakitaka katika singeli mimi naimba. Na hata hivyo itabidi nitoe namba zangu za simu kwa kuongea. Mtu anaponihitaji mimi naitwa Tarehe Juma Ibrahim Lupindo. Namba zangu za simu 0788 92 60 98. Hiyo hapo Airtel. Namba yangu ya Tigo 0679 57 64 49. Hiyo ni namba yangu ya Tigo.
Pengine tukielekea ukingoni, ni changamoto gani ambazo umekutana nazo na unahisi kwamba ni ngumu kuzikwepa wewe katika ukivaa MC? Kwa mfano nyimbo ya Darasa Salalo mmekuwa mkichezea fedha mle ndani ya ile video. Sasa changamoto gani umekutana nazo? Yaani vishawishi gani umevikwepa mle kwenye video?
Changamoto ni uaminifu, kwa sababu zile unazoshika ni pesa. Kama ni pesa, wewe mwenyewe uaminifu wako ukoje? Mtu anapokuamini na wewe jiamini. Sio anakuamini alafu wewe unavunja uaminifu. Mzigo utakayepewa hata kama ulikuwa milioni 2, milioni 3, unacheza nao na ukimaliza unawaregeshea kama zilivyo. Zile ni pesa za ukweli, sio makaratasi na wala sio pesa bandia. Zile mlizoziona ni pesa za ukweli. Kwa maana hiyo unatakiwa uwe mwaminifu. Uaminifu kwanza, usiweke tamaa mbele kichwani. Hicho ndio kitu kikubwa sana katika sanaa.
Kwa kumalizia, ukikutana na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, una kipi cha kumwambia?
Mawaziri wetu wanajitahidi kuinua changamoto za vijana wetu. Siwezi kusema waziri sijui kama ana kosa lolote au ana jambo lolote baya. Yeye ni mshauri mkuu, maana anapoitwa waziri manake ni mshauri mkuu. Kama ni mshauri mkuu, kila kitu kiko chini yake. Waziri wa habari na michezo ni mtu mkubwa sana. Wewe huwezi kucheza mchezo bila yeye kuwepo, na huwezi kupata habari bila yeye pia kuwepo. Kwa hiyo yule ni mtu wa kuheshimiwa na tupo naye pamoja, atakachokiongea chochote tutakuwa naye pamoja. Hao ndio wapo, mimi umri tayari umeshaenda kidogo, nasema hao ndio miamala yetu.
Cha mwisho, labda mashabiki zako au mafansi ambao wanakuangalia kupitia Mkwago TV Online, labda una kitu cha kuwaambia?
Kitu cha kuambia mimi nipo, Mungu akipenda tutaziona kazi tofauti tofauti ambazo zipo na nilizozifanya ambazo hazijatoka, lakini kwa wakati wote kuanzia hivi sasa nakuwa niko.
Asante kwa muda wako. Na mtazamaji wa Mkwago TV Online, ulikuwa na mimi host Alex Mkwago kutokea Mkwago TV. Ilikuwa ni exclusive interview. Tukutane tena kipindi kijacho tujue nani atanaswa na kamera zetu za Mkwago TV. Karibu tena.
Asante sana, nashukuru.